Chonka Afande Makuku. Nini tena jamani ndugu yangu? Ujue sikuelewi kabisa na siuelewi utaratibu wa pale kituo cha polisi kwa sasa ukoje. Unajua ile kazi kwa sasa naona kama imeingiliwa. Nashangaa hapo huju unanifuata hapo kwenye starehe zangu. Niko na mchumba wangu. Nimeamua kulipotezea tu basi liishie hivyo hivyo. Nimemwambia tu kwamba tuna utani, lakini mimi sina utani na wewe. Kulikoni tena unanifuata kwenye starehe zangu ndugu yangu? Kuna nini kwani?
Afande Muhaya, ningekuwa naruhusiwa au na sheria mkononi, kwa sasa ningekunasa vibao kulingana na tabia zako za ajabu ajabu. Unajua peke yako tu umekuwa ukituchafua sana pale kituo cha polisi. Nasikitika kuona kwamba muda wa kazi wewe ndio muda wa kustarehe, muda ambao ulitakuwa unatekeleza majukumu ya kitaifa, wewe ndio muda unakaa na wanawake unaanza kuponda raha. Nasikitishwa sana kwanza kuona kwamba unabeba majukumu ambayo hayakufai hata kidogo. Kwa kweli Afande Muhaya, kwa hili siwezi kulifumbia macho. Kwa hili hatuwezi kulifumbia macho. Na nathubutu kusema kwamba lazima tukuchukulia hatua kali za kisheria. Hatuwezi kuvumilia uchafu kama huu ufanyike mbele yetu. Hatuwezi kuvumilia hata mara moja.
Afande Makuku, wacha nikwambie, usijifanye kwamba unazijua sana sheria. Hata sisi sheria tunazijua, lakini nikwambie, dunia hii haina shukurani hata kidogo. Ukijifanya kuonea huruma wananchi, wananchi sio ndugu zako. We jali moyo wako na maisha yako. Mimi kwa kweli najali moyo wangu na mambo yangu. Nashangaa tangu umefika unanifuatiliaga mimi tu, mimi tu. Ukifuata sheria hutofanikiwa kwa chochote. Huwezi ukapata pesa, huwezi ukala starehe, wala huwezi ukafanya kila linalotakiwa ulifanye. Mimi Afande Makuku nakushangaa kwa kweli. Muda ambao tutakuwa tungeshirikiana tukapiga madili tukapata pesa, wewe ndio muda ambao unataka eti kuisimamia sheria. Unasimamia sheria uliitunga wewe. Wewe tuponde raha, tukipata madili tupige kazi, tufanye mambo yetu. Lakini sio kuanza kufuatiliana ndugu yangu. Mimi kwa kweli siwezi kukuelewa. Mimi nafanya mambo yangu, mniache kabisa.
Afande Muhaya, ni kweli unachokisema, lakini nimekuwa nikirekodi kila aina ya mazungumzo tunapokutana, unaponiambia. Nimerekodi mazungumzo mengi tulivyoongea kwenye simu, ukinishawishi kula rushwa, ukinishawishi kufanya dili ambazo ni dili haramu. Afande Muhaya, lakini pia nimerekodi tukio kubwa sana ambalo umelifanya ni baya kuliko maelezo. Umewahi kumfanyia unyanyasaji huyu mama mwenye hii baa, mwenye huu mgahawa. Umemtishia kumfungulia kesi ya uhujumu uchumi. Umemtishia kwamba utampekua umwangalie taarifa zake za TRA na TIN namba na leseni zake pia. Najiuliza, wewe ni TAKUKURU au una mamlaka gani? Wewe ni TRA za kwanza kukagua watu, biashara za watu? Umetumia pesa nyingi pasina kujali biashara yake ni ndogo, bila hata kumlipa, ukimtishia mara kwa mara. Vyote hivi visa nimevirekodi kwenye daftari langu. Kwa hiyo leo au muda huu nikwambie, nasema kwamba nakuchukulia hatua kisheria, nitakufunga pingu, nitakuweka kwenye gari la polisi mpaka makao makuu ukaeleze.
Sasa dada, mimi natoka, ila inawezekana jioni nikarudi. Kuna vinywaji vyangu sijavimalizia, kuna bia zangu huko nimeziacha. Naomba uziache kama zilivyo, usiziguse, maana huwa una tabia fulani hivi mbaya sana. Huwa nachukizwa sana na hiyo tabia. Huwa nikiacha vinywaji vyangu nakuta umeshaviuza kwa wateja wengine. Naomba hivi hapo usiviguse kabisa bia zangu, naomba unitunzie dada, umeelewa? Haijalishi umelipa pesa haujalipwa, mimi hainihusu. Nachotaka unitunzie bia zangu nizikute jioni. Hivi nawezaje kutunza vinywaji ambavyo hamjalipia? Hivi mshaniona mimi ni mtu gani? Nakwambia hivi we dada, haya yana mwisho wake na mwisho wenu unakuja. Naomba tu ujiandae, jiandae na huyo askari wako. Hivi kweli hata huruma tu hamna? Kweli biashara ya mtu mnaigeuza tu mnavyotaka nyinyi? Yaani mnakuja mnatumia mnavyotaka, mnakunywa mnavyotaka, hamjai kutoa hata siku moja hata pesa. Halafu unaleta kasa masharti, naomba uvitunze usiviguse. Nawaambia hivi, mwisho wenu unakuja. Nimeshachoka, nimeshachoka. Mnafikiri mimi naenda kuviokota huko? Mimi navilipia, lakini nyinyi mnafika mnakunywa tu. Siku yenu inakuja. Hata wewe nakwambia wewe dada, siku yako inakuja. Mjiandae tu, jiandaeni. Nimeshachoshwa na tabia zenu. Makubwa haya. Kwa unaniambia mimi liweje? Mimi nachojua nikija hapa natumia na kunywa na mchumba wangu kwa raha zangu naondoka. Sasa mimi ukilipa wewe au usipolipa mimi inanihusu nini? Nimeshakwambia Hivyo vinywaji uvitunze. Sitaki uviuze kabisa kama unavyofanyaga. Na nimekwambia tabia yako sipendi. Halafu kinachokusumbua mimi nimeshakuona ni wivu tu. Yaani ukishaona mtu anahudumia vizuri, mchumba wake anamjali, anamnunulia anachotaka, tayari wivu umeshakujia. Unanionea wivu eh? Imekula kwako dada, ndio mwenzako nishapendwa hivyo. Nahudumiwa kila ninachokitaka. Na hivyo vinywaji ole wako nisivikute. Si unamjua eh? Unamjua? Ongea kwa nyodo tu, fanya unavyoweza. Lakini mimi nakwambia mwisho wenu ni leo. Mwisho wako ni leo. Hizo nyodo zote unazoniletea, mwisho ni leo. Kufikia jioni, majibu utakuwa umeshayapata. Nini ninachomaanisha mimi? Leo ndio mwisho? Una maana gani? Utatuloga mimi na mchumba wangu? Na kuuliza au utakuwa umetuwekea sumu kwenye vinywaji ya kutua kwa muda mrefu? Hebu naomba uniambie nielewe. Sikuelewi unamaanisha nini unavyosema eti leo mwisho. Kufikia jioni majibu nitayapata. Unakuwa na maana gani? Umetuwekea sumu kwenye vinywaji nikakushtaki polisi.
Mjinga kabisa huyu.
Jembe, umekuwaje tena? Mbona unalaumu? Alafu mbona uko hivi? Naomba niambie, miwani iko wapi? Na koti lako liko wapi? Jembe, kulikoni? Mbona umeingia vizuri, unarudi vibaya? Naomba niambie tafadhali Jembe, kimekupata nini?
Jembe, naomba niruhusu nielekee hapo. Nakwambia naomba niruhusu nielekee hapo. Nakula kiapo mbele yako ukiwa kama ndugu na jamaa wa karibu na mashahidi wa ukweli. Jembe langu nisikilize. Kuanzia leo mimi sina ndugu anayeitwa Azam. Sina ndugu kabisa. Na ikitokea huyu ndugu yangu anajitambulisha kwamba ni ndugu yangu, naomba muadhibu hadharani. Watu wakikuuliza kwa nini umemwadhibu, uambie waje waniulize mimi. Nakiri kwamba nina ndugu yangu mmoja tu ambaye ni wewe. Yaani Azam, sijui nisemeje tu. Amenidhalilisha vya kutosha. Ananiharibia kila njia zangu. Bila shaka leo nimembaini mchawi wangu. Huyu ndo mchawi namba moja anayeniharibia hatua zangu kila wakati. Yaani Jembe, yalionipata huko, yalionipata huko, sina haja hata kusimulia, maana kila nikisimulia nahisi ndo kwanza ameanza kunitokea upya. Nimefanywa vitu vya ajabu, nimedharauliwa, nimedhalilishwa, nimeambiwa vitu vya kipuzi ambavyo sijui kuambiwa tangu nimezaliwa.
Pole sana jembe langu, yamekuwa hayo tena. Naomba nisimulie walau kidogo. Nasema nisimulie kidogo ili nipate hasira za kwenda kufanya fujo kwa Azam. Naomba nisimulie kidogo nipate munkari. Nataka munkari wa kwenda kumfanyia fujo za ajabu. Niambie tafadhali, kakufanyia nini?
Jembe, inaumiza sana, inaumiza sana. Jembe, ni aibu. Nimefika pale nabisha hodi vizuri, nikafunguliwa. Ile nafunguliwa tu, yule dada wa kazi kabla hata hajanitolea salamu, saa ngapi sasa? Akaanza kunigombeza, mara mimi ni mshamba naleta kero kwa watu waliopumzika pale. Eti badala ya kubonyeza alamu ya kengele naanza kugonga mlango na wasumbua watu. Si ndio nikadili naye sasa. Ile kudili naye nashangaa ghafla anatokea Azam. Azam naye akaanza kunigombeza, anaanza kuniuliza eti kimekuleta nini hapa? Umekuja kama nani? Kwa mamlaka gani? Nilitamani nimkandamize kandamize, lakini ikashindwa kwa sababu tuko kwenye mji wa watu. Yaani kilichotokea nilijisikia vibaya sana. Mwili wangu ukasweti ghafla. Nilijikuta koti nimelitupa na miwani sijui ilikodondokea. Nimejisikia vibaya sana kwa sababu kwanza amenifukuza, akanitia mlinzi. Yule mlinzi kaja na mbwa, ikabidi nianze kukimbia. Jembe amenifanyia vitu vya ajabu, ndio maana nathubutu kusema yule sio ndugu yangu kabisa.
Bila shaka Ana, umeiona hesabu ilivyo. Hizo ndo pesa ambazo nazihitaji. Nahitaji nipewe pesa zangu haraka iwezekanavyo. Nimeshagaili kabisa mambo ya uchumba tena. Sihitaji kusikia siasa za mambo ya ndoa wala mapenzi tena. Nimegundua kwamba kwenye hii dunia mshamba nilikuwa nimebaki mimi tu. Kwa hiyo kwa kuwa mshamba ni mimi tu, bora nipewe haki yangu, nyewe wajanja muendelee kutesa kwenye hii dunia. Unajua kwamba nilikupenda. Nalijitoa yote haya kwa sababu nilikuwa nakupenda na nilitaka ukae vizuri mpenzi wangu. Ila yote hayo yamekuwa bure. Umeanza kunilipa vitu vya kipuzi. Unanilipa uongo na kunifanyia ufedhuli wa waziwazi. Basi, naomba unipe pesa yangu. Nimeshakupa kiwango chote ambacho nakihitaji.
Na nimeshakupa na matumizi na mchangano wake, nizitoaje hizo pesa? Basi Ana, naomba unipe pesa zangu mara moja.
Sawa Zakayo, kwa kuwa umeamua kunikomoa, lakini kumbuka mimi nilikupenda sana Zakayo. Ilikuwa haiwezi kupita siku sijasikia sauti yako, hata kukuona tu. Zakayo, mimi nakupenda sana. Nilikupenda na ninakupenda hadi muda huu Zakayo. Lakini naona sasa umeamua kunikomesha na unanikomoa mimi Zakayo. Kumbuka hata hizo pesa ulizokuwa mnanipa, ulikuwa unanipa za matumizi ili niweze kupendeza mchumba wako. Ulikuwa unataka kuniona muda wote nang'aa, lakini leo unaamua kunitemesha kweli Zakayo. Kweli unaamua kunifanyia hivyo mimi? Kukupenda kote huko Zakayo, kila kitu mimi nilikifanya kwa ajili yako. Haikuwahi kupita hata siku moja sijasikia sauti yako wala kukuona. Leo unaamua kunifanyia hivi mimi.
Sio kukutemesha tu, nahitaji pesa yangu. Sijui kama tunaelewana. Najua tuongea maneno mengi sana yenye kunifariji, maneno yenye kunishawishi walau nipate kufikiria na kuona kwamba unachokiongea ni ukweli. Ila Ana, nikwambie tu, hebu acha siasa. Naomba uweke pesa mezani au uweke makubaliano mezani, uniambie pesa utanipa lini, au kama ziko nyumbani baadhi zilizosalia kidogo unipatie na zenyewe zilizoko nyumbani, zilizobaki uniambie utanipa lini. Ana, naomba uache siasa tafadhali.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unipe muda, muda usiozidi siku 4. Nitoke humu jela niende. Kuna mchumba amepatikana, yuko tayari kunioa. Tena amesema yupo tayari kutoa gharama mara mbili ya gharama ulizonigharamikia wewe. Yupo tayari kufanya kila kitu, kwa sababu nilimwelezea mkasa wote, nilimwambia kila kitu, sikumficha kitu hata kimoja. Lakini naomba sasa kwa sharti moja, uniruhusu mimi niweze kuwa tena mchumba wa mtu mwingine. Nitoke hizo ndani ya siku 4, nikamliwaze, nikamfanyie kila kitu anachokitaka yeye, ili tu aweze kunioa nikurudishie mahali yako, na nitakurudishia zaidi ya kile ulichokitoa. Maana hata kuna ndugu yako alikuja akasema unachohitaji wewe ni pesa tu, wala hutaki kitu kingine.
Sijajua kama hizi kelele zetu atakuwa Diana amezisikia, na kama amezisikia nitamwambia tu ukweli, maana kiukweli kuwa na ndugu kama Juma ni changamoto kubwa sana. Ni changamoto ambayo ikishakufika basi inabidi uivumilie tu. Lakini ni kakaangu, ni mtu ambaye tumezaliwa pamoja, lakini ni mtu mbaya sana. Nimegundua ni mtu ambaye ana kama kinyongo na visasi kwenye moyo wake. Sijajua kilichokuwa kimemleta ni kitu gani hapa, na nadhani alikuwa anajua kwamba mimi sipo hapa, na kama alikuwa anajua sipo, alikuwa amekuja kufanya nini? Nahisi ana ajenda asili aliyokuwa nayo kwenye moyo wake. Atakuwa amekwama baada ya kuwa amenikuta mimi, na mimi siwezi kukubali kuwa na ndugu mjinga kama huyu. Hata kama ataamua kukata udugu sawa tu, lakini sio mtu mzuri, sio mtu mzuri kabisa. Niko tayari kubeba lawama zote.
Kulikoni tena Aziza? Nimekusikia kwa kipindi kirefu sana mkiwa mnazozana. Niambie, alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani huyo mlikuwa mnazozana? Ah, dada, ni kweli tulikuwa tunazozana. Shemeji alikuwa amekuja. Basi kafika anagonga mlango kwa nguvu, tena kwa mkono. Basi mimi hicho kitendo kilikuwa kimenikera. Nilihisi kama anawakera huko kwa sababu mmekaa huko mna mazungumzo yenu ya faragha. Nilivyomwambia tu basi angetumia hata kengele, agonge kistaarabu. Yeye dada alianza kunitukana, akaanza kusema eti mimi ni mfanyakazi tu, sina lolote, sina chochote. Na akasema yeye ndio mmiliki halali wa hii nyumba. Yeye ni baba ajaye wa hii nyumba. Anasema siku akihamia hapa atatafuta uhalali wa mimi kukaa hapa, atantimulia mbali alete mfanyakazi mwingine. Dada alikuwa anaongea kana kwamba yeye ni Azam. Hadi mimi nilishangaa. Yaani akasema yeye ni kila kitu kwenye hii nyumba. Siwezi kumbabaisha mimi, mimi ni mfanyakazi tu, sina lolote. Dada, nilijisikia vibaya sana. Baba mwenye nyumba? Baba mwenye nyumba ana maana gani?
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye amenioa mimi hadi aamue kujiita ni baba mwenye nyumba. Na ni nani hasa akutimue wewe? Kwanza ni nani aliyekuwa amekuja hapa? Na huyo mtu alikuwa amelewa eh? Akili zake zilikuwa sawa sawa kweli ulikuwa ukimwangalia? Aziza, hebu naomba uniambie. Huenda hadi ulikuwa unaongea na mlevi wewe? Hapana, hakuwa amelewa. Ni mtu mwenye akili zake timamu kabisa. Lakini anaonekana ni mtu mwenye roho mbaya sana. Baadaye nilivyomuuliza akasema yeye anaitwa Juma, kakake na Azam. Mimi nikashangaa. Azam anawezaje kuwa na kaka mjinga hivyo mwenye roho mbaya, wakati shemeji Azam hayupo hivyo? Ni mpole mwenyewe, mstaarabu, ana busara. Inawezekanaje akawa na ndugu kama huyu? Huenda aliamua kusema tu hivyo. Kuna kitu alichokuwa anakitafuta hapa, lakini mimi siamini kama ni ndugu yake dada. Siamini kabisa. Ana roho mbaya sana, sijapata kuona. Kwanza ni mtu anayejisikia. Yeye sijui anajikuta yeye nani tu. Ha, kumbe ni Juma. Juma huyu huyu.
Afande Makoko, hivi kumbe kweli umedhamiria? Mimi nidhani kwamba unaleta utani utani na mzaha mzaha, umeamua kuniweka kwenye kiti cha watuhumiwa. Mimi ni stafu mwenzako, unawezaje kuniweka kwenye kiti cha watuhumiwa na umenifunga na pingu? Mimi mbona sikuelewi jamani? Au mna lenu jambo? Mna lenu jambo, mnanicholea. Niwaambia kama mnanicholea hamtofaulu. Mimi nimefanya kazi jeshi la polisi miaka 12. Hakuna mtu akuja kunitoa kiurahisi. Hakuna mtu akuja kunifanyia figisu figisu. Najua mna lenu jambo. Mna lenu jambo najua. Mimi naamini haitoishia hapa. Nina ndugu yangu mmoja mwanasheria, atalisimamia hili litakaa sawa tu. Mimi naamini litakaa sawa. Hata kama mkileta hujuma zenu na porojo zenu, hazitofanikiwa. Naamini hamtoweza.
Utaenda ukaeleze kituo cha polisi. Sina muda wa kuongea na wewe tena.
Ina maana mwanangu Queen hajapata taarifa kweli? Sasa mimi nitafanyeje sasa? Afadhali hata mwenzangu amesema atakubali kuolewa. Sasa mimi nani atakaye nioa sasa? Maaskari nao hapa hamna hata saizi yangu. Wote tu ni wana umri mdogo mdogo. Basi hata wangeshindwa kunioa, ningekuwa tu hata mpenzi wao. Sasa nani atanikubali na hii sura yangu? Tayari mashavu ameshachuma kunde. Hakuna saizi yangu hapa. Nitatokaje sasa mimi? Mkulima wangu naye anaonekana hana hela. Yaani eti mtu namueleza, anaanza kuniuliza maswali mengi mengi, baadaye hata aone namna ya kunisaidia. Mungu, nisaidie mimi. Ona mawingu yanavyopishana. Ona mume wangu jamani. Mpaka raha yani. Kuna wakati mwingine unakutana na mawingu meupe, wakati mwingine ya bluu. Jamani, unajua unaweza ukawa unajiuliza mume wangu, ni kitu gani kinachotufanya tupae? Hata huwezi ukapata majibu. Ukipenda ulale, hakuna mtikisiko wala nini. Ya utakavyopenda tu wewe. Ukipenda unyoshe miguu, yani jamani, ni raha tupu tu. Haya ndio maisha sasa jamani. Hata kama unamsimulia mtu ulikuwa kwenye usafiri, huu ndio usafiri mume wangu, sio ule usafiri wa daladala. Mmelundwa kama viazi. Jamani mume wangu, hizi ni raha tu jamani. Hivi mume wangu hizi raha uzihisi au? Maana nakuona umetulia tu. Umetulia tuli kama maji mtungini. Unajua mimi sikuelewi elewi. Kwa hiyo husi chochote huko angani.
Mimi nakushangaa wewe tu. Nakushangaa maana sisi wenzako tushapandaga hivi vitu kitambo tu. Kitambo hivi vitu tangu tukiwa wadogo tunapanda, tunacheza navyo. Lakini mwenzangu sasa unavyohangaika, mara uangalie huku, mara bonyeze hiki, mara unywe si ufanyeje, mara ule chakula. Mimi nakuona ni mshamba tu.